Kichwa kina maswali, sijui nifanye nini, nifanye nini, nifanye nini. Mwenzenu naongozwa ndani, sina kauli, limenikamata penzi la jini, penzi la jini, penzi la jini. Mwenzenu naogopa tendo la ndoa,
Oya pacha. Pacha. Oya, unajua mimi mwanangu, mimi kuna kitu ambacho bado yani sijaridhika nacho kabisa. Unajua udemi bado nampenda yani. Kila nikikaa naona moyo wangu unanisukuma sukuma, nimtongoze tongoze. Lakini ndio hivyo.
Wewe mwanangu mbona kiponza sana?
Kiponza gani?
Yaani kiponza, wewe hujui kiponza? Kiponza mtu anamponza ponza mwenzie, wewe kiponza mzee. Una matatizo gani?
Ah, wewe nawe kaa chizi. Hivi wewe kuna kitu kinapatikana kirahisi? Hizo ni changamoto tu, challenge. Tukiogopa ndo tumefeli mtihani. Tukikomaa ndo tunapita, vikwazo vinaisha hivyo baba. Hapa anachowaza mimi, sawa? Hapa huyu demu alichoogopa ni collaboration. Kumshirikisha mwenzio, kushirikisha msanii mwenzio. Hii ni collab wanamuziki wanaita. Kwa hiyo kuingia wawili.
Kuingia wawili.
Kwa hapa ninachoona hapa, huyu demu kila mtu akimfuata front peke yake peke yake.
Yes.
Ah. Mara simple.
Usikia. Wewe ndio ulitoa idea ya kubaka. Mazinzong yalotokea yote yale. Wewe shahidi umeona. Ah, sasa hivi tena una kitamaa tamaa cha nini? Upwiru.
Tutongoze.
Ah. Kwa hiyo hapo unamaanisha kwamba mimi au wewe, kila mtu akatongoze kiupande wake, si ndio? Oya.
Amesikia? Amesikia kitu?
Nani anaanza kunitongoza?
Sorry. Anza.
Kajuaje?
Nini?
Kuhusu kutongoza, sisi tunaongea wenyewe, kajuaje?
Kwani wewe ndio sielewi sasa.
Bado bachanga, bado.
Uchungu nilikwambia wewe ni jini.
Usimwangalie usoni, usimwangalie.
Uchungu.
Oya.
Uchungu.
Yeah.
Omba Mungu hapa nyuma hapa pasuke pale mlango tupite.
Wanaonaga kwenye video tu haya macho.
Uchungu. Ah, nyumba imenichosha uchungu.
Hata.
Uchungu. Naomba nilie uchungu.
Lia.
Siku ya msiba wangu sitakuwepo.
Lia.
Uchungu, naomba nilie ya mwisho.
Lia upoze machungu moyoni, lia. Pole sana.
Afu nyie nisikilizeni. Humu ndani nimekuja na plani zangu.
Yapi? Eti yapi namjibu eti kaa chizi mimi. Ah.
Sitaki mtu yoyote anifuatilie.
Kufuatilia nani ndo nafuatilia wenzako nabaki na nafuatilia.
Tulie uchungu, uchungu tusijibu uchungu.
Mkiendelea kunifuatilia, kitakachowapata nitaenda kusimulia kwenu.
Mimi binafsi nikiwa na akili zangu timamu, nimekiri na nimeelewa. Nikiwa na akili zangu timamu, sitaki kusurutishwa wala kulazimishwa. Mambo kuyuka tumezoea. Uchungu. Haya tujazoea, huyu si mpya huyu. Uchungu wasiwasi wangu sasa hivi simwamini mtu. Uchungu hata wewe sikuamini uchungu.
Umejuaje ndugu yangu?
mwenzenu naogopa tendo la ndoa hadi kwenye ndoto, mbaya na mwota ye mama mi baba.
Jamani, nimewaita hapa niambie kitu kimoja. Huyu mnayemuona hapa mbele yenu ni ndugu yangu
Ndugu jini.
Jini.
Na kama ndugu yake yote anayeleta hapa ni jini.
Mwanzo alikuja usigeli yule pale jini akasema, oh, ndugu mtu yote anayekuja hapa ni kama ndugu, ndugu zake wote majini hao.
Hapa mheshimu kama ndugu, kuheshimiana. Si ndugu, neno ndugu lilikuwepo.
Ndugu lilikuwepo.
Katubadilikia akawa jini.
Wewe.
MBEMBE. Mnakaja vikao sasa. Sikilizeni kwa makini. Nahitaji heshima humu ndani. Alvin, hawa ni ndugu zangu. Na wewe unayemuona hapo ni mfanyakazi wangu. Penny, una lolote la kuongea?
Hapana bosi, sina.
Analo. Wewe tulie, usitoe siri baba.
Aka, nimemguna bosi mimi.
Ya.
Wewe mbona mkono macho kwa kule? Wewe umesahau.
Nimemguna bosi. Nimemguna bosi.
Bosi. Rudia hiyo hiyo. Jina sija kugusa vibaya, rudia hiyo. Macho huku. Hapo sawa.
Safi.
Sawa.
Oya. Chini utoto basi.
Uchungu acha utoto.
Mi bwana kusema kweli bwana, hapa sasa mazegele. Kwa sababu gani? Inawezekanaje kwa mfano mwanangu MBEMBE wewe una voice inawezekanaje sasa? Tunaishije hapa? Panaishika hapa hapa mwanangu, panaishika hapa bob.
Pacha, una kichwa wewe. Hebu kishike kichwa chako.
Like this.
Nikajua utafikiria kichwa kingine. Iko hivi pacha. Ukitakiwa kuishi, ishi kwa akili. Ukihitaji kuishi, ishi kwa
Kwa akili, ishi kwa akili.
Sasa mimi nimefikiria hivi, dogo akiwa anatoka hapa ndani kutoka kwenye mizunguko yake huwa anatoa shilingi ngapi ngapi?
Anatuachiaga wewe 10,000, mimi 10,000.
Jumla shilingi ngapi?
Inakuwa 20,000.
Ina maana bajeti ya dogo kutoa kwa siku akitaka kutupa sisi ni shilingi ngapi?
20,000.
Sasa leo hii kaongezeka mtu, ina maana moja kwa moja akitoa 20,000 lazima hiyo hiyo tutagawana hiyo 7,000 sasa hivi.
Ni lazima unamwachaje yule na yupo ndani, unamwachaje naye yupo familia.
Sasa mimi nataka aondoke tubaki sisi. Kwanza sisi tushazoea nyumba yetu.
Bora mauzo, yani bora mauzauza kuliko we hata kwenye hela mzee. Sasa tunakuwa tunaishije hapo?
A A A
Sababu tupo hapa kwa sababu ya hela mzee. Alafu eti mwanangu hivi hivi tena hela tugawane, mauzauza tuyaone.
A A
Alafu tokaje hajaona hata uzauza moja.
A A A.
Haijui. Haijui nyumba. Ndo nini mzee?
Nisikilize. Wazo langu ni moja.
Sawa.
Tumchonganishe na jini.
Sasa MBEMBE, sisi wenyewe yule jini hatuchonganishwi na mtu. Anatufuata wenyewe. Sisi tunamchukuaje jini tukakaa naye meza moja tuongee tumchonganishe na dogo janja, inakuwaje?
Vipi bwana, unakaa na meza moja vipi? Tunamchonganisha kutumia akili. Sikiliza.
Tunipe.
Masharti ya jini mojawapo amesema tusivute bangi, tusivunye pombe, sijui tufanye nini, uchafu uchafu tusifanye. Angalia mkononi mwangu. Nimeenda kutoa kitu. Yule lazima tu alivute hichi kitu. Akivuta lazima sisi hatupo. Jini lazima akamnyoshe na atafukuzwa hapa. Hivyo nafikiri yule yakimtokea masekeseke atabaki hapa.
MBEMBE, twende mbele rudi nyuma.
Pacha.
Wewe mwanangu kunyonga bangi umejua lini?
Mimi sio kama nimejua lini pacha, mimi sinajiongeza, sina nataka mtu aondoke, mimi na akili.
Yes, bangi mwanangu mpaka mnyongo ile sehemu ya kushikia bubu ya kuvutia si huku mzee, si huku.
Ni huku. Nimwambia bado anipe ni test.
Umevuta.
Haijachomwa, acha bangi hii hapa haijachomwa hii.
Kama umevuta ndugu yangu tusilale sehemu moja na yajua.
Haijavutwa bana. Mimi sinataka sijagusa.
Au huko ulipotoka kuna kununua, kwa sababu ukienda wale wana tabia moja. Unaponunua ile bangi wanakwambia hiki cha Arusha, ukibisha tu wanakwambia ngoja uone.
Sijabisha mimi naijua hiyo. Nikisema ndio cha Arusha, cha Magongo la Mboto, cha ngapi? Kila kitu na support.
Ila nakujua wewe mbishi.
Mimi kwenye bangi masharti najua, sijabisha.
Ulibisha bwana.
Wewe twende, tunapoteza muda, yuko pale ndani.
Au sio? Kwa hiyo hapo tukienda tunamshawishi vipi dogo janja avute, kwa sababu anaonekana kama kiswa chake kama kijana funzi fulani.
Kumshawishi niachie mimi.
Unaweza. Sawa. Kontawa. Sawa. Bobu. Twende.
Let's go.
Anza.
Shika. Mimi nashika kibiriti.
Wewe ndo unaweza.
Wewe shika. Wewe mimi plani zangu, wewe shika. Kwani mkono wa kushoto umefua wapi mwanangu?
Mkono wangu wa kulia sitaki uguse kwa sababu wa kushoto, njia ya kushoto inaenda motoni.
Sio. Tuondoke.
Na hiki ni kitu cha motoni.
Karibu.
Follow me.
Msaada juu ya msaada, naogopa ninazoea mazinzo mengi nayaona, ila nayapotezea. Msaada juu ya msaada, naogopa ninazoea mazinzo mengi nayaona, najikaza napotezea. Oh, jini, oh, jini, penzi la jini, oh, jini, oh, jini, penzi la jini mashaka, oh, jini, oh, oh, oh.
Unashuka vipi mzee mwanamke?
Wewe mwanamke wewe. Sasa vipi mbona mapepe kibao? Naongea na wewe. Umekula? Nimekula. Umevuta bangi? Ah. Kwa hiyo aliyokuleta humu ndani hajakuambia kuwa mtu unapoingia hapa lazima uvute bangi. Ukiwa humu ndani lazima uvute bangi mara tatu kwa siku. Unavuta bangi asubuhi, mchana na jioni.
Mara tatu. Mara ngapi? Mara tatu kama dozi.
Pacha. Pacha. Kama Mblishpul. Movie fulani vya kivita. Pacha kwa makini, bangi inapatikana mbali hiyo.
Ni kwa moja.
Angalia vizuri. Ipo.
Ipo.
Afadhali. Mpe bangi.
Shika.
We. Oya. Vuta. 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 Vuta moshi mwingi, vuta. Vuta moshi mwingi.
Walitoroka.
Kazi imeisha. Safi. Unajitia kimbele mbele, hatutaki watu kwenye nyumba.
Sasa hapa mwanangu umesikia?
Sasa tumemsahau kumwambia kamsalimie Shayo.
Da! Mwanangu ndo ananikumbusha. Sasa sikia.
Tutampigia simu.
Salamu zilikuwa muhimu. Pale kabla tujampa sigara avute, itakiwa tumwambie.
Ninacho achana nayo, tusijilaumu. Kwanza sasa hivi tuko wenyewe. Hawezi kujazana hapa hii nyumba yetu hii sasa hivi tushajua na jini.
Sema hapa kuna umuhimu, hapa kuna ila ndio sawa.
Uchungu, uchungu makazi yangu ya uchungu, uchungu nilikwambia uchungu unachokifanya sio kizuri. Ndio kawaida. Kitu sio cha kawaida. Uchungu. Hii babu ndio yetu tuleta chakula uchungu hapo angalia. Naiona njema hapo chini. Uchungu angalia njema.
Kwa nini mnavunja masharti ya hii nyumba ase arifu?
Arachuga. Hatujavunja chali yetu.
Kwa nini mnamlazimisha udogo kuvuta vitu vyetu ase?
Tunalazimisha sisi saa ngapi? Shobo zake. Angekuja hapa sisi tungempa shobo.
Mjue mnavunja masharti ya hii nyumba ase arifu.
Tunajua na tumeambiwa, tumepewa.
Nehi, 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 Chandragupta Maurya, nehi. Nehi.
Amjue kwamba ni makosa kuvuta bangi kwenye hii nyumba ase arifu.
Samehe.
Samehe.
Samehe chali yetu.
Mnakosea hapo, mnakosea mjue, mnakosea hapo ujue, mnakosea.
Hey! Kushtuka siwezi, shitu ni kawaida. Ila huyu ni mgeni. Uchungu tutauponza.
Sawa, sawa. Wafanye vyote, hakuna kumrudisha dogo janja basi. Wafanye vyote, hakuna kumrudisha dogo janja basi.
Asa ulikuwa unaenda wapi kule?
Shobo. Shobo.
Uchungu. Hii nyumba hii usipopata mimba ukazaa na kwa uchungu, jina lako achana nalo, hilo sio jina.
Wewe. Wewe. Wewe mimba.
Si wewe jina lako si uchungu. Usipopata mimba ukazaa kwa uchungu, achana hilo jina, sio lako.
Hapa sana napata picha.
Sitaki picha na play movie, achana wewe.
Oh, jini, penzi la jini. Oh, jini,
Wachali yangu.
Nisamehe.
Mbona unavuta bangi ase?
Nisamehe, mimi nimelazimishwa tu.
Mbona unavuta vitu vya ajabu ambavyo hujawahi kutumia?
Mimi nimelazimishwa, nisamehe.
Nimekusamehe kwa sababu tu umelazimishwa. Ila usirudie tena.
Nisamehe, nifungue.
oh, jini, penzi la jini mashaka. Oh, jini, oh, oh.
Peni, kuna nini?
Asmit, mimi nimechoka kuteseka juu ya penzi lako.
Peni, Nadhani unajua kabisa kama natoka na dada yako. Hebu vuta picha siku akijua inakuwaje.
Hasmit. Najua kama unatoka na dada yangu, lakini pia dada yangu anafahamu kabisa jinsi gani mimi nakupenda wewe na wewe unajua. Isipokuwa dada anaforce tu.
Penny. Unakumbuka ile siku uliokuja pale ukamkalia?
Nakumbuka. Na nilimkalia makusudi, sio kwamba sikumuona. Nilimuona.
Penny, unanitafutia matatizo wewe. Unanitafutia matatizo Penny.
Hasmit, sio nakutafutia matatizo. Wewe kabisa unajua ni jinsi gani mimi nakupenda. Ndio maana niko hapa kwako najifanya house girl. Ingekuwa hivyo mimi ningekuwa hapa nafanya nini? Lakini kitu kingine nimekuja kukuaga boss. Nataka nitoke mara moja, ila nitarudi kesho asubuhi kwa ajili ya kuwahi majukumu ya hapa ndani. Kwa hiyo nimekuja kuomba ruhusa yako.
Oh, jini, penzi la jini, oh jini, oh jini, penzi la jini mashaka. Oh jini, oh, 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 oh jini, penzi la jini, oh jini, oh jini, penzi la jini mashaka. Oh jini, oh, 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 oh jini, penzi la